Shukrani zangu za dhati kwa Paulo Makonda kwa kazi kubwa ambazo unazifanya tokea ulipochaguliwa. Naona umekuja kwa kishindo kikubwa na unafanya kazi kubwa sana. Swali langu ni kwamba Tanzania kuna watu wengi ambao wamesoma, lakini changamoto ya ajira imekuwa ni changamoto kubwa sana ambayo imekuwa na mwendelezo. Ajira imekuwa ni changamoto, watu wanasoma, lakini ajira imekuwa ni changamoto kubwa sana mpaka sasa hivi. Lakini wengine ambao wanakosa ajira wanajiongeza kwa kufanya biashara ndogo ndogo za mtaani kama machinga, lakini matokeo yake wanakamatwa, wanakimbizwa. Sisi tunaona kama Kariakoo, Buguruni, wanaofanya biashara pembezoni mwa barabara wanakimbizwa, wanakamatwa kama hivyo. Sasa serikali kama serikali ina mpango gani? Ina mpango gani? Kwa sababu wengi wanasoma lakini ajira hawapati, na wanapojiendeleza kwenye kufanya biashara ndogo ndogo kama hizi wanakamatwa, wanakimbizwa. Serikali kama serikali ina mpango gani wa kuwasaidia watu kama hao?
Jamani, nafikiri tumepata muda wa kutosha, si ndio? Lakini nimeona ndugu yangu hapa na kuna mwingine amebaki labda. Sogeni huku tuwaone. Hatutaki mtu aache hata mmoja.
Kwa majina naitwa Bwana Ahmed Kombo, ni mwandishi natokea Swahili News. Swali langu ni dogo tu. Tumeona chama cha walimu ama baadhi ya tuseme watu ambao walikuwa kwenye chama cha walimu cha CWT wamekuwa wakilalamika usiku na mchana kuhusu marupurupu yao, kiufupi kuhusu chama kile, kwamba wanadai kwamba chama kile hakiwafidii kwa lolote, kwa chochote. Mpaka juzi kati hapa walifikia hatua ya kuvutana hapa na pale, ikafikia hatua ya kuahirisha mpaka maadhimisho ya siku yao ya wao walimu. Kama Chama cha Mapinduzi sasa tunataka kufahamu walimu wanaajiriwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Nyinyi kama Chama cha Mapinduzi, minong'ono hii hamuisikii kutoka kwa walimu? Na wewe ukiwa kama mkuu wa mkoa kipindi kile ulijitokeza kuwatetea walimu hawa. Sasa swali kwako na swali kwa chama kwenda kwa mwenyekiti. Je, walimu hawa watakwenda kusaidiwa vipi kuhusu changamoto wanazokutana kwenye chama hicho? Sio nimeeleweka?
Naam.
Karibu.
Kwa majina naitwa Moshi Saidi, ni mhariri wa gazeti la Darsa. Swali langu ni kwamba
Gazeti? Gazeti la?
Darsa ambayo inatoka kila Ijumaa, siku kama kesho.
Okay.
Swali langu liko hivi. Hadi leo tangu ajiuzuru katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Chongolo, kumekuwa na ukimya sana, na Chama cha Mapinduzi kinaelekea kwenye uchaguzi mkuu wa serikali za mitaa hapo mwakani. Pengine kwa ukimya huu ambao unaendelea na katibu mkuu hajateuliwa, chama kinakwenda kama kilivyo. Unadhani uchaguzi wa mwakani kama Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi ujao hali itakuwaje, na ikitegemea kwa miezi michache iliyosalia?
Asante, jina langu naitwa Israeli.